Na siku ya leo ningetaka tuweze kuingia. Emily, karibu sana kwa kutuletea mgeni. Happy New Year. Asante sana, karibu sana. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu ambao ametupatia na theme ambao ametupatia mwaka huu, na alianza kutuandaa kuanzia mwezi wa 10 ili tuweze kuwa tayari kwa sababu ya hii ambayo inaitwa Glory Revealed ama utukufu ambao umefunuliwa. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ningetaka kuchukua nafasi hii kuweza kubuild on this theme ili tunapoingia katika huu mwaka tuweze kuwa tunaelewa kenye Bwana anatuambia. Na ikifika ni wakati kama huu, kuna mambo ambayo Bwana angetaka kufanya na angetaka kufanya pamoja na sisi. Bwana yetu asifiwe. Na ningetaka kwanza tuangalie utukufu ni nini? What do we mean when we say glory? Tukisema utukufu, what do we mean? Wakati tunasema ya kwamba glory revealed, tunamaanisha namna gani? Tukisema ni mwaka wa kuingia katika utukufu mpya, tunamaanisha namna gani? Nataka ushike hii nikwambie ya kwamba wakati tunasema utukufu, tunamaanisha maeneo ya juu kuliko ambayo tulikuwa. Higher position, higher position of influence, higher position of power, higher position of impact and higher position of honor. Maeneo mengine ya juu ambayo iko na ushawishi mkubwa kuliko ambayo tulikuwa nayo, ambayo iko na power ama authority kuliko ambayo tulikuwa nayo, ambayo iko juu, iko na impact kuliko ambayo tulikuwa nayo, na maeneo mengine ya juu ya heshima. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na glory, wakati tunasema glory ambayo imefunuliwa, ni vizuri kujua ya kwamba utukufu sio Mungu tu anapatiana. Sadly, na hiyo maneno najua inaweza tatiza kidogo, lakini nataka uangalie nami katika John chapter 12 verse 43. John chapter 12 verse 43 inasema hivi, for they loved praise from men more than praise from God. Another version inasema ya kwamba for they love glory from men more than glory from God. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba ile utukufu ambao watu wengine wanapata sio utukufu wa Mungu, ni utukufu ambao wamepatiwa na wanadamu. Bwana yetu asifiwe. Lakini ubaya ni ya kwamba utukufu ambao unatoka kwa wanadamu unaweza kuwa si utukufu wa kudumu. Unaweza kuwa ni utukufu ambao hauna mizizi mizuri. Unaweza kuwa ni utukufu ambao haufuatwi na baraka. Unajua Biblia inasema ya kwamba baraka ya Mungu haifuatwi nyuma na nini? Na huzuni. Bwana yetu asifiwe. Na sisi tukisema utukufu ambao umefunuliwa, hatusemi utukufu ambao ni watu watakupatia ama ni shetani atakupatia, maana shetani pia anapatiana utukufu wake. Lakini utukufu wa wanadamu, utukufu wa watu, kuna uwezekano ufuatwe nyuma na huzuni. Lakini utukufu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba haufuatwi nyuma na huzuni. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaposema utukufu, ya kwamba it's an achievement, it's a higher position of power, a higher position of impact. Maeneo ambayo haukuwa, unaenda kwa maeneo mengine ambayo haukuwa nayo. Hiyo ni hali ya utukufu ambao umefunuliwa na Bwana. Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe. Nataka uanze kuona mambo ya utukufu ambao umefunuliwa na Bwana. Kuna watu ambao wakati huu wanaweza kuwa venye huwa ninawaambia ya kwamba wanasumbuka watakula nini, watavaa nini. Lakini kuna watu wengine hizo sio maswali wanajiuliza, maana it is readily available. Kuna watu ambao katika ile utukufu wako ambao wako wakati huo wanaweza kuwa wanang'ang'ana kila mwezi ikiisha watalipa nyumba na nini. Kuna watu ambao kwa sababu ya ile utukufu wako wakiona mvua imeanza kunyesha wanaanza kuogopa, maana nyumba ambao wanaoishi inanyesha, na kuficha hiyo wanaweka kasuku.
Kasuku unafikiri ni maua, lakini kumbe ako kasuku ni kakutega maji, ili maji yakianguka yanaangukia kwa kasuku. Sijui kama mnanielewa wapendwa, ama mlitoka katika huo utukufu. Bwana yetu asifiwe. Sijui kama umeiona mahali kama hiyo ya kwamba unaingia kwa nyumba hiyo, nyumba unaweza mani ni mapambo, kumbe katika hiyo mapambo hiyo kasuku kamewekwa hapo, sio na kamefungwa na karatasi ambayo inafunga gift. Unaweza dhani ni mapambo, kumbe ni kakutega maji ili kukinyesha isianguke chini ya kitanda. Bwana yetu asifiwe. Unajua nilikuwa na moja kama hiyo ambayo nilitahiria, kwa hivyo ninaelewa kidogo. Bwana yetu asifiwe. Lakini Mungu anaweza kukutoa katika huo utukufu ya kupamba, ya kuficha shida, akuingishe mahali ambapo kukinyesha haujui kama kumenyesha. Bwana yetu asifiwe. Yaani unatoka katika eneo moja unaenda katika eneo mengine. Kwa hivyo utukufu ni kutoka katika hali kama hizo ambazo ziko na aibu. Aibu za kutuliwa kwa kwamba nitakula nini? Nyumba ni umepata ya kwamba wakati tulikuwa Daystar tulikuwa tunakaa katika nyumba ya kukondesha tukiwa na rafiki yangu mwingine saizi ni Reverend pia anaitwa Reverend Jeff, amekuja hapa kuhubiri. Maana tulikuwa tunashindwa kulipa rent na hautaki aibu ya kwenda ufike kwa mlango ukutane na padlock ni mbili. Tulikuwa tunachunguliwa tukiwa mbali na tunaulizana na language au watu hawawezi elewa language inasema nini. Tunaulizana huko security iko aje? Tukisema security iko tight, tunamwambia kwamba padlock ni ngapi? Kama wanajua kumefanya nini? Kumefungwa. Wewe hauwezi elewa tunasema nini, lakini tunaambiana huko security ni tight. Kwa hivyo usiende direct, utaenda kuaibika. Bwana yetu asifiwe. Lakini inaweza fika mahali hiyo maeneo, hiyo ngazi utoke. Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe. Yaani maongeo kama hiyo ya kufungiwa nyumba yanatoka ndani ya kinywa chako. Ile kung'ang'ana, ile ku beg the landlord akuhurumie. Inafika mahali sasa hiyo wewe ulitoka. Hiyo hauna hiyo maongeo, maana umeinuliwa kutoka kwa huo utukufu umeenda kwa utukufu mwingine. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea katika ni mwaka wa kufunuliwa utukufu mpya, sio sisi wote tutapelekwa viwango tofauti, maana hatuko katika viwango vinatoshana. Ni wewe uanze kupima mahali mwaka umeanza ukiwa, na uanze kuona ya kwamba kuna maeneo ambayo Bwana atakuinua, kuna vikao ambao Bwana atakutoa, maana ataendelea kukutoa utukufu moja hadi utukufu mwingine. Bwana yetu asifiwe. Sasa wakati nilikuwa naangalia maandiko nikaona Biblia ime capture glory, the word glory ime capture in two words. One word in Hebrew and the other word in Greek. In Hebrew inaita kavod, the term kavod. Hiyo ndio word ambayo utapata in the New Testament ikitumika ikirepresent utukufu. Ukienda katika New Testament ambayo imeandikwa na Greek, inatumia the word doxa kumaanisha utukufu. Bwana yetu asifiwe. Na sasa hii maneno ukiangalia katika hiyo mistari yote katika the Old Testament there are 200 times imemention kavod ama imemention utukufu. Na in the New Testament there are 166 times imemention doxa ama utukufu ama glory. Na kila wakati ambayo imemention hiyo maneno, kuna mambo ambayo inajaribu kuportray, kuna mambo ambayo inajaribu kupatia watu, kuna information inajaribu kuachilia katika hiyo maneno ambayo imekuwa captured in those two words. Na neno la kwanza ambayo inasimamia utukufu inamaanisha ya kwamba it is a position of abundance and riches. Yaani ni kiwango cha utele na utajiri. Bwana yetu asifiwe. Katika Deuteronomy tutasoma maneno mengi ama nita mention mistari mingi, kwa hivyo yako ni kuandika, mwenye atasaidia kwa screen ni kuicapture kwa haraka na kuiweka kwa screen ili sisi wote tufuatane katika maandiko ambayo tuta mention. Katika Deuteronomy chapter 8 verse 7 to 9. Deuteronomy 8 7 to 9 inaongea kwamba for the Lord your God is bringing you into a good land, a land of brooks of water, of fountains and springs flowing forth in valleys and hills, a land of wheat, barley, of vines, fig trees, and pomegranates, a land of olive oil and honey, a land where you will eat food without scarcity, in which you will lack anything, a land whose stones are iron, and out of whose hills you can dig copper. Yaani anawaambia kwamba Mungu Baba yenyu anawapeleka mahali ambapo kuna utele. Yaani haya mambo yote yapo. Yaani you shall eat without scarcity. Mtakula bila kukua ya kwamba chakula ni chache. Maeneo ambayo kuna olive oil, maeneo ambayo kuna fig tree, maeneo ambayo mtaweza kuokota mawe ambayo ni dhahabu. Yaani ni maeneo ya utele. Bwana yetu asifiwe. Yaani Bwana akituinua katika utukufu wake, jina moja ya utukufu inamaanisha eneo ama sehemu ya utele. Bwana yetu asifiwe. Na wakati naponena hii, wewe jua ni utukufu gani Bwana anataka kukuinua. Praise the name of the Lord. Wengine wetu watainuliwa katika utukufu wa utele. Ile hali ya kusema things are scarce, hiyo maneno itatoka ndani yako kabisa, na hautakuwa na maneno ya kusema ya kwamba pesa ni chache. Utakuwa na mahali ya kusema ya kwamba, hautakuwa kusema ya kwamba hakuna chakula, maana utaondolewa katika hiyo language kabisa na utainuliwa katika utukufu wa utele. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo neno moja ya utukufu inamaanisha abundance and riches, having plenty, bila kuwa na scarcity. Yaani hiyo maeneo ni ya utele, hiyo maeneo haina mambo ya kusema sina, hiyo maeneo haina mambo ya kusema ya kwamba kumekauka. Hiyo language inakosa kabisa, maana Bwana amekuinua, amekuweka katika level ya kavod ya utele ambao unaitwa glory ya utele. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Neno lingine ambalo inamaanisha honor and dignity, yaani heshima na worthiness ya mtu. Inamaanisha ya kwamba honor and dignity. Na ikisema honor inasema heshima. Si unajua ya kwamba kuna watu ambao heshima hawana, hawajapata heshima. Kuna watu ambao ikifika ni honor na dignity hawana. Ile hali ambao wanaishi inashusha kabisa their honor, inashusha kabisa their dignity. Inakuwa ya kwamba they have no dignity, they have no honor. Praise the name of the Lord. Wakati tunasema ya kwamba dignity ni ile hali ya kuheshimiwa kwa kiutu. Yaani huyo mtu anachukuliwa ya kwamba ni mtu. Si unajua ya kwamba hata maybe katika mikutano ya familia kuna watu ambao hawawezi, mambo hayawezi endelea kama hawako, kwa sababu ya heshima ambao wamepatiwa. Wanahesabiwa ni nini? Ni watu. Lakini kuna watu wengine ambao haifai kuwa hivyo, lakini wanaonekana kama sio watu, hata hawaulizwi maswali, hata hawaonekani kama ni watu. Yaani dignity na ile honor inakuwa imeshuka sana. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebrews 2:7 inasema ya kwamba mwanadamu ameinuliwa kwa kiwango cha juu, kiwango cha heshima. Yaani yeye ameheshimiwa na Mungu. Inasema hivi, you made him lower than angels for a little while you crowned him with glory and honor. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Ninaomba mwaka huu heshima ambayo ilikuwa imepotea ianze kurudi sasa. Heshima ambayo watu walikuwa wanaona ni kama hauna heshima, wanaona kama uko valueless, wanaona ni kama wewe sasa hauna value, wanakuchukulia tu hivi hivi. Wakati huu kuna heshima ambayo Bwana anatuinua. Kuna kiwango kipya cha heshima ambayo Bwana atatuinua. Maybe ulidharauliwa kwa sababu hauna kakitu, kwa sababu unaonekana ya kwamba you cannot do anything. Lakini mwaka huu Kitu moja cha glory ni heshima na dignity ambao Bwana anatupatia. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Hey, unaweza ukiingia mahali unajulikana umeingia, maana kuna heshima umepewa. Praise the name of the Lord. Unajua waheshimiwa wakiingia mahali kunajulikana waheshimiwa wameingia, maana kuna honor na kuna dignity. Hata wanaitwa dignitaries ambao wamejulikana wameingia. Si siku ya leo uanze kupokea honor and glory, honor and dignity in all your circles. Ijulikane ya kwamba mheshimiwa ameingia. Bwana yetu asifiwe. Neno lingine la hii glory ama reputation ama kavod and doxa inasimamia reputation ama jina mzuri. Reputation ya kwamba the glory ambayo uko nayo inasimamia jina mzuri. Na unajua jina pia inafungua mambo. Ikisemekana nimetumwa na fulani, kuna mtu kwamba nimetumwa na fulani, mlango itafunguka. Na kuna mwingine nimetumwa na fulani, hiyo mlango nasema hapana, kama ni huyu amekutuma sitaki kukuona. Bwana yetu asifiwe. Lakini kama ni huyu amekutuma, wewe unataka nini? Reputation. Praise the name of the Lord. Si Bwana aturejeshe reputation ambayo inaweza kuwa hatukuwa nayo. Tukiongea inasemekana ya kwamba ni nani aliongea, sawa sawa sawa, kuna mambo mengine, maana there is a good reputation ambayo inasimamia kwa sababu ambayo Bwana ametupatia. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Sijui wewe utukufu utakutafuta wapi, lakini nataka kukuonyesha ya kwamba Bwana tunamletea heshima kwa utukufu ambao ametupatia. Praise the name of the Lord. Ya nne ni nyingi, lakini ya nne ambayo nitaongelelea ni about splendor. Hii ilikuwa inanipendeza sana. Yaani magnificence, yani ukuu. Bwana anatupatia the splendor, yani ile ukuu tunauonyesha kwa Bwana, utukufu wa Bwana. Na nilikuwa naona ya kwamba wafalme wa kitambo walikuwa wanabarikiwa na hii sana. Yaani unasikia mfalme anaonesha ukuu wake, anatandaza ukuu wake. Yale mambo anafanya ni mambo ambayo iko kwa kiwango cha juu, ni mambo ambayo iko na beauty, ni mambo ambayo inaoneshana utukufu wa huo mfalme, the splendor. Sisi tumeitwa tuoneshane ukuu wa Bwana, tuoneshane utukufu wa Bwana. Bwana atupambe, tuonyeshane utukufu wake. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Hey, hebu ambia mwenzako hata mwaka huu tutavaa vizuri ili tuoneshane utukufu wa Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukienda kuchagua nguo, hebu chagua ambayo inamletea Bwana utukufu. Bwana yetu asifiwe. Na lazima tukubali hii. Tusiseme ya kwamba Bwana anaangalia moyo, haangalii mavazi. Maana katika hiyo mavazi we are showing the splendor, we are showing the magnificence of our God ambao ameifanya. Bwana yetu asifiwe. Hata mimi ninabatizika katika hii mambo sasa, ya kwamba Bwana lazima anatufanya tukue watu ambao wanakaa vizuri ili tumletee utukufu. Praise the name of the Lord. Glory ambayo inaoneshana ya kwamba huyu mtu amebarikiwa, huyu mtu anamletea, hakuna utukufu mpya ambao ameingia ndani yake. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, sisemi huwa huvai vizuri, lakini mwaka huu lazima tuanze kuvaa vizuri katika jina la Yesu, ili tumletee Bwana utukufu. Bwana yetu asifiwe. Yaani hii ilikuwa inanifurahisha sana wakati inasema utukufu, na nilikuwa naipata quote in the New Testament and in the Old Testament, katika Doxa na katika Kavod, ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaoneshana utukufu wao kulingana na ile mambo mazuri mazuri. Kama ni kuweka tiles, wanaweka ambayo inaoneshana utukufu. Kama ni mjengo unajengwa ambao uko na utukufu. Praise the name of the Lord. Hey, lazima tukubali ya kwamba Bwana anatuinua katika utukufu mwingine. Tusikubali ya kwamba hali ambazo zinatunyenyekesha, hizo hali hazina utukufu. Lazima tukatae. Praise the name of the Lord. Acha niwaambie, hata manyumba ambayo tutakaa, lazima tukubali kukaa manyumba ambayo yako na utukufu. Maana ni katika hiyo Mungu wetu anaonekana, tunamuoneshana utukufu wake. Ni Bwana ametuleta katika utukufu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna mambo lazima tukatae. Nilikuwa nafikiria, naona ya kwamba Je, mahali ambapo tuna worship siku ya leo panamletea Bwana utukufu? Wewe unaona kama panamletea Bwana utukufu? Sitaki kutaja sana kwa sababu ya hawa wengine, lakini lazima tukue na mambo ambayo inamletea Bwana utukufu. Bwana yetu asifiwe. Hata chakula ambao tunakula lazima imletee Bwana utukufu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Isikuwe ni ugali kila siku. Praise the name of the Lord. Lazima imletee Bwana utukufu chakula ambayo tunakula, ili hata miili yetu tukikaa, tukishine, ikuwe inaleta utukufu. Wapendwa, mnakubaliana na mimi? Lazima tukubali kutoka katika utukufu ambao tumekuwa. Yaani ukifikiria haraka haraka ni ugali, haraka haraka ugali, haraka haraka ugali, sukuma. Lazima tukatae, lazima tukatae katika jina la Yesu. Lazima tukatae katika jina la Yesu. Hata ile hoteli huo unaenda, wanajua kenye huo unakula. Wewe hauletei Bwana utukufu. Praise the name of the Lord. We have to declare ya kwamba sisi tumechaguliwa tumletee Bwana utukufu. Wewe haujachaguliwa usiletee Bwana utukufu. Kila mmoja wetu tumechaguliwa tumletee Bwana utukufu. The intent ya Mungu kutuweka mahali hapa, we are God's ambassadors, tumletee Bwana utukufu. Praise the name of the Lord. The intent of God is to use us to show his glory to the world and the world near us. Yaani mpango wa Bwana ni atutumie sisi tuoneshane utukufu wake katika maeneo tunayoishi na katika dunia. Yaani tukiingia mahali, what we are showing, what we are displaying, it is the glory of God. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. John chapter 15 verse 8 inasema hivi, we bear fruit for our Father, for the glory of our Father. Yaani tunazaa matunda ili tumletee Bwana nani? Utukufu. Matunda yetu tunayozaa ni ya kumletea nini? Bwana utukufu. 1 Peter 2:9 inasema ya kwamba we are chosen people to declare praise to our God, ama tukumletea Bwana utukufu. 1 Corinthians chapter 10 verse 31 inasema ya kwamba tukikula, tukikunywa, yote tukiyafanya ni ya kuletea Bwana nini? Utukufu. Kwa hivyo hata kenye tunakula, yenye tunakunywa, tumletee Bwana utukufu. Bwana yetu asifiwe. Lazima tukubali ya kwamba maisha yetu ni ya kumletea Bwana utukufu. Mahali popote tutakuwa, mahali tunatembea, ni tumletee Bwana utukufu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo lazima tutakataa ili tuingie kiwango watu wakituona hivi wanamuona Bwana. Nilikuwa nafurahishwa na wale walikuwa wanaongoza wimbo Unifinyange nikuletee utukufu, na kiongozi wa maombi asubuhi ya leo, maana walikuwa wanaguza hayo mambo ambayo Bwana alikuwa ameweka ndani yangu ya kwamba sisi ni wa kuletea Bwana utukufu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wewe ambaye uko mahali hapa, wewe umechaguliwa uweze kumletea Bwana utukufu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tutakataa ili huu utukufu Bwana yeye ndiye atatutumia hapa duniani kuweza kuleta utukufu. Bwana asifiwe. Mahali ambapo unaishi, tumletee Bwana utukufu. Praise the name of the Lord. Psalms 96 verse 3 inasema ya kwamba declare his glory among the nations, his marvelous works among all the people. We declare his glory. Tunautangaza kwa mambo tofauti. Mengine hatutasema na mdomo hii, lakini jinsi the way we present ourselves, the way tunatokea, the way tunasimama inaoneshana utukufu. Praise the name of the Lord. There is no glory in scarcity. Hakuna utukufu wakati tuko na hali ya chini, wakati hatueleweki, wakati hatuonekani. There is no glory and we have to refuse that because we are born to bring glory to our God. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Ningetaka tuangalie mtu mmoja ambaye kuna utukufu mkubwa ambao alikuwa amepata kutoka kwa Mungu, ambaye anaitwa Solomon. Na Biblia inasema ya kwamba in the book of Matthew chapter 2, chapter 6 ya kwamba hata Solomon na utukufu wake wote. Inasema hivyo katika huo mstari hapo chini kiasi, naweza niangalia ni mgani, lakini nataka tuone huo utukufu wa huyu mtu ambaye anaitwa Solomon, utukufu ambao Bwana alikuwa amempatia hadi akatembelewa na the Queen of Sheba kwenda kuona utukufu. Yaani utukufu umeshuka juu ya mtu, ripoti inaenda inaenda hadi a queen anakuja kuona huu utukufu ambao unasemekana. Bwana yetu asifiwe. Na hapa nataka ujifunze mambo kadhaa kuliko utukufu. Mengine nimeyataja, nataka uiangalie hapa mambo kadhaa kuliko kuhusu utukufu. So the Bible say, now when the queen of Sheba heard about the fame of Solomon concerning the name of the Lord, she came to test him with difficult questions. So she came to Jerusalem with a very large retinue, with camels carrying spices, very much gold and precious stone. When she came to Solomon, she spoke with him about all that was in her heart. Solomon answered all her questions. Nothing was hidden from the king, which he did not explain to her. When the queen of Sheba perceived all the wisdom of Solomon, the house that he had built, the food of his table, inawaambia kuhusu chakula, the food of his table, the sitting of his servants, the attendance of his waiters, their attires, his cupbearers, his stairway by which he went up to the house of the Lord. There was no more spirit in her. Bwana yetu asifiwe. Yaani how the glory ya Solomon hapa inaoneshana na mambo tofauti. One, na the wisdom ambao walikuwa nayo. Praise the name of the Lord. So the wisdom ambao Mungu anaweza akatupatia inaweza kuwa it is the glory that we are revealing to the world. Praise the name of the Lord. Ya kwamba huyu jamaa alikuwa na glory ya wisdom kiasi ya kwamba huyu anakuja na maswali ngumu ngumu, lakini Solomon anaweza kumujibu yote. Kitu kingine Solomon ilimshangaza huyu Malkia na Solomon kwa sababu ya utukufu ambao alikuwa nayo. Wakati aliona hiyo hekima na wakati aliona meza ya chakula venye imewekwa, akaona hii ni utukufu mwingine. Akaona hajaiona vile meza imetandikwa, hawajaiona hiyo level ya chakula ambacho kimewekwa mahali pale. Ndio maana nawaambia ya kwamba kuna chakula tutakula tuiambie ya kwamba hii haina utukufu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna chai tunaweza kunywa, na nilikuwa naambia hivyo wale wanashughulikia chai ya kwamba kuna chai ambayo haina utukufu. Ukiangalia level ya maziwa na level ya maji, unaona hii haina nini? Haina utukufu. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Yaani alipoangalia ile chakula ambayo imewekwa kwa meza, akiangalia watumishi jinsi wanafanya mambo, anasema ya kwamba hawa wako na utukufu mwingine. Na ndio maana Bwana alikuwa anatuambia ya kwamba lazima pia tutabadilishe mawazo kama tutaenda katika utukufu mwingine. Maana tukienda na mawazo ya chini, tukienda katika hiyo hatutaweza kudisplay utukufu wake kwa ile mambo ametupatia. Bwana yetu asifiwe. Akiangalia wafanyikazi jinsi they carry themselves, anaona ya kwamba hawa ile utukufu wako katika utukufu mwingine. Praise the name of the Lord. Yaani hata venye mavazi ambao wanavaa, hiyo mavazi inaoneshana utukufu. Ndio maana nasema ya kwamba hatutamwaibisha Mungu tena. Lazima tutasema ya kwamba haya mavazi hayana utukufu. Tunataka tung'ae, tuoneshane utukufu wa nani? Wa Bwana. Praise the name of the Lord. Lazima tung'ae, tuoneshane utukufu wa Bwana. Tukikanyanga sio maringo, lakini unajua ya kwamba sisi we want to exhibit, we want to show the glory of God. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe.
Yaani akiangalia hata venye huyu Solomon anaenda kwa nyumba kumtolea Bwana sadaka, anasema hiyo sadaka imo na utukufu. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo huyu mtu wa Mungu alikuwa ameinuliwa kwa kiwango cha juu, kwa njia ya juu, akioneshana utukufu ambao Bwana ameinua huyu mtumishi wa Bwana Solomon. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo ambayo wapendwa lazima tuyakubali ili tuweze kumletea Bwana utukufu. Tuweze kumletea Bwana utukufu. Venye tunakaa, venye tunaongea, lazima tukubali ya kwamba tuletee Bwana utukufu. Bwana yetu asifiwe. Bwana yetu asifiwe. Hebu tangazia hali zingine ya kwamba lazima zirudi nyuma ili umletee Bwana utukufu. Lazima zirudi nyuma ili umletee Bwana utukufu. Wewe tafuta pasi, tafuta pasi ili ukisimama unaletea Bwana utukufu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana yetu asifiwe. Maana ni kama venye tunaonekana, hiyo ndio inajulikana kama inaletea Bwana utukufu ama haimletei. Praise the name of the Lord. Wakati utaona ya kwamba tumejenga kanisa ambalo ni ya kifahari mahali hapa, wakati utaona hiyo mjengo imesimama, jua ya kwamba tunataka kuoneshana utukufu wa Bwana. Watu wakiingia wanasema ya kwamba kwa ukuu wako, wanaona huo ukuu wa Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Lazima Bwana ajulikane ni Bwana hata venye ametuinua kwa kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Natamani ubadilishe mawazo yako useme ya kwamba mimi nitakuwa mmoja ambao katika maisha yangu nitaoneshana utukufu wa Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Lakini katika hayo Bwana akituinua katika utukufu mwingine, maana Bwana atatuinua katika utukufu wa utele, Bwana atatupatia heshima, Bwana atatupatia reputation, Bwana atatupatia splendor na mambo mengine ambayo inapelekana na utukufu kama relevance, kama radiance, kama respect, kama protection. Hayo mambo yote ambayo Bwana atatupatia ni katika utukufu. Lazima kujue ya kwamba tukiingia katika utukufu mwingine ni vizuri, it is better kutoingia katika utukufu mwingine kuliko kuingia katika utukufu mpya wa juu tena kukuja chini. Bwana yetu asifiwe. Hata afadhali kutoinuka kuliko kuinuka tena kurudi chini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba maeneo ambayo Bwana atatuinua, sio wanadamu atatuinua, ni yeye amefanya nini? Ametuinua. Siku moja wakati kuliingia katika vita in the book of Samuel, First Samuel, I think chapter 4, na sanduku la agano likabebwa na the wife of Phinehas, the son of Eli, wakati aliuawa na alikuwa wakati wa kuzaa, wakati aliambiwa kwamba furahia umepata kijana, akasema ya kwamba mimi siwezi furahia maana sanduku la agano limechukuliwa. Akasema the glory has departed. Bwana yetu asifiwe. Wakati Bwana atatuinua katika level zingine, wakati Bwana atatupeleka katika maeneo mengine, maeneo ya utele, tuweze kuwa kuna story sasa hatuongei, tuweze kuwa watu wakikutazama wanaona ukuu wa Bwana. Lazima tuchunge sana tusije hiyo glory ikaondoka, maana hiyo glory ikiondoka tutakuwa watu ambao wataonekana wameachiliwa na Bwana, watu ambao wako katika ukiwa, watu ambao wameachiliwa. Wanaanza kusema ya kwamba wale kuna watu wakati walikuwa wanatumiwa na Bwana, wale kuna wakati ambao walikuwa viwango vya juu. Inaanza kusemekana wale, maana watu watakuwa wameona viwango vya juu ambavyo Bwana amekupeleka. And then ukiingia katika hiyo viwango unajipata ya kwamba kuna mahali ulienda ukatereza, hiyo glory ikadepart. Lazima tuchunge sana hizo glory ambazo tutainuliwa na Bwana isidepart from us. Bwana yetu asifiwe. Bwana yetu asifiwe. So there is what we will need to maintain the glory ambao Bwana atatuinua. Praise the name of the Lord. And how do we maintain the glory? Nitakupatia mambo mawili matatu ya kutusaidia to maintain the glory ambayo Bwana atatufunua kwetu. Jambo la kwanza, Lazima tujue ya kwamba glory belongs to God. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho kikubwa tutakaa mbali nacho ni kitu ambacho kinaitwa kiburi. Bwana yetu asifiwe. Maana utukufu ni wa Bwana. Tukipata utukufu mpya, lazima tujue ya kwamba huo utukufu tunampatia Bwana. Ephesians 3:21 inasema ya kwamba to him belong all the glory. Katika First Chronicles 29:11 inasema ya kwamba to you O Lord is greatness, power and glory. Kwa hivyo hata Bwana akituinua katika kiwango cha juu, lazima tuelewe ya kwamba tumpatie utukufu wote. Yaani tunajua ya kwamba sisi ni Bwana ametufanya tuingie katika huu utukufu. Praise the name of the Lord. Bwana akikupatia magari, Bwana akitukutoa katika utukufu akuweke katika utukufu wa gari, ujua ya kwamba ni katika wewe, sio wewe umejifanya hivyo. Jua ya kwamba ni utukufu mpya ambao Bwana amekuweka. Praise the name of the Lord. Bwana akikutoa katika stage ya kukodisha nyumba, akuweke stage ya kwamba unakaa haufikirii juu ya rent, jua ni ya kwamba ni utukufu mpya ambao Bwana amekuweka, na ujue ya kwamba wewe chochote unafanya ni kumpatia Bwana utukufu. Bwana yetu asifiwe. Bwana akikupigania na maadui, maadui wote akuprotect, yani maadui hawezi kuku access. Jua ya kwamba sio wewe, utukufu wote ni wa Bwana. Bwana yetu asifiwe. Kuna mmoja ambaye alikuwa ni tajiri, akavuna mavuno makubwa. Wakati aliyavuna, akayaangalia, akashangaa, akasema ya kwamba nitafanyaje na haya mavuno? Akasema nitatulia, moyo wangu ufurahie. Lakini Bwana akamwangalia akasema ya kwamba wewe mjinga, siku ya leo moyo wako unahitajika. Wacha nikwambie, whoever you are, Bwana anahitaji utukufu umrudie yeye. Praise the name of the Lord. Hebu acheni tuangalie kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume 12. Tuogope sana wakati Bwana anatuinua katika viwango vya juu, maana venye tunainuliwa ndivyo tunahitaji kuanguka chini, kusema utukufu wote ni wa nani? Ni wa Bwana. Kuna mfalme ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Herod, na huyu mfalme watu wakakuja kwake, akawaongelesha vizuri, na wakasikia huyu mtu ako na wisdom. Hata hiyo ni glory, kusimama mbele ya watu waongeleshe na wasikie uko na point. That is a level. Sasa huyu mfalme wakati alinena, hey, watu wakasema ya kwamba verse 22, the people kept crying out, the voice of God, not of man. Yaani huyu mtu venye ameongea, hiyo sauti siyo ya sauti ya mwanadamu, hiyo ni sauti ya Mungu. Na wakati aliongea hayo, hiyo kitu ikaingia ndani ya mawazo yake. Do not let some things get into your mind. Yale mambo ambayo Bwana atakupatia, tafadhali usikubali ya get into your mind. Usikubali ukipatiwa mambo ya get into your mind. Na akafura. Na Biblia inasema ya kwamba verse 23, and immediately an angel of the Lord struck him because he did not give God the glory, and he was eaten by worms and died. Sasa huyu mtu ile dhambi alifanya ni kusifiwa na watu. Baada ya kusifiwa na watu, badala ampatie Bwana utukufu, yeye akafura, akasikia mimi hata si mwanadamu. Na hapo hapo, na ukumbuke ya kwamba alikuwa he was a king. Bwana, the angel of the Lord struck him because he did not give God the glory. Praise the name of the Lord. Mpendwa, Bwana akikuinua kwa viwango vingine, utukufu ukikufunukia wewe, nyenyekea sana, ujue ya kwamba hii imetoka kwa Mungu na umpatie Bwana utukufu wote. Praise the name of the Lord. Using'ang'ane na utukufu. Bwana huwa hagawanyi utukufu wake, utukufu wote huwa unamrudia. Praise the name of the Lord. Wewe chunga na maneno ya mdomo wako, jinsi unavyoongea. Chunga jinsi unavyosema, maana venye unasema ina determine kama Bwana unampatia utukufu ama haumpatii. Ukisoma umalize, Watoto wako wakifika kiwango fulani, usiseme ya kwamba mimi niling'ang'ana, nilipambana. Wewe chunga venye unaweka maneno yako. Make sure ya kwamba unampatia Bwana utukufu wote. Praise the name of the Lord. Kama kuna kitu mnaweza pigania na Mungu, kama kuna kitu ambacho mnaweza kosania na Mungu, ni kujaribu kuchukua utukufu ambao ni wake. Ukisikia tu tunasema ya kwamba hapa utukufu wote ni wa Mungu. Hatuwezi taka hata siku moja mtu asimame aseme ni mimi, maana huyo atatuchapisha kwa Mungu. Maana tunajua yale Bwana amefanya na tunajua utukufu wote ni wa Mungu. Bwana yetu asifiwe. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa King Nebuchadnezzar. Daniel 4:28. Cha tuone hawa watu tujifunze na wao. Daniel 4:28 inasema ya kwamba akaenda mahali juu. Verse 30. The king reflected and said, wacha tuanze 29. 12 months later, he was walking on the roof of the royal palace of Babylon. Yaani anatembea kule juu, anaangalia, anaona utukufu, anaona venye amejenga. Akasema hivi, the king reflected and said, is this not Babylon the great, which I myself have built as a royal residence by the mighty of my power, for the glory of my majesty? Ananena maneno makali, anatazama mashamba, anaona venye mambo imekuwa mazuri, anasema si hii ndiyo hii ufalme ambao nimejenga na uwezo wangu mimi mwenyewe na kwa sababu ya utukufu wangu mimi mwenyewe. Ananena maneno mazito, lakini Biblia inasema ya kwamba verse 31, while the word was in the king's mouth, venye tu alikuwa tu anaongea, akiongea tu hivyo, a voice came from heaven saying, King Nebuchadnezzar, to you it is declared sovereignty has been removed from you, and you'll be driven away from the mankind, and your dwelling place will be with the beast of the field. You will be given grass to eat like cattle, and 7 periods of time will pass over you until you recognize the Most High is the ruler over the realm of mankind. Bestow it on whomever he wishes. Bwana yetu asifiwe. Yaani alisimama akajiangalilia, akasema sasa maybe hii ndio maneno tunaweza sema siku ya leo, ona venye nimejenga. Unaona hiyo flat nimeangusha hapo, usicheze na mimi, ni bidii. Unaona hiyo shamba nimenunua, watu hawafikiriangi. Akanena maneno ikamfikia Mungu, kumbe ni Mungu alikuwa amemsaidia. Wapendwa, wapendwa wa Joy Sanctuary, maana Mungu anatusaidia na maana Mungu atakusaidia. Wewe chunga maneno, chunga maneno ya ulimi wako. Hata watu wakikukujia wakutege na maneno uongee, wewe chunga na maneno ya ulimi wako. Usinene maneno isound kama ni kiburi kwa Mungu. Jua haya mambo ni kupewa, umepewa. When you get to higher position of power, when you get to higher position of influence, jua huo utukufu ambao umeinuliwa ni Mungu amekuweka. Chunga maneno ya ulimi wako yasije yakamfikia Mungu akasema ya kwamba hiyo mambo aondolewe. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo Bwana ametuinua katika utukufu mpya, tujue utukufu tunampatia Bwana. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. So one thing ambao unaweza kuwa umeinuliwa katika utukufu wa juu urudi chini ni kiburi na kumpotompatia Bwana utukufu. Nakumbuka tumesema utukufu sio lazima upatiwe gari. Kuna mambo kadhaa uliacha kuongea kuhusu chakula, sasa umeenda kwa utukufu mwingine. Hebu chunga maneno ya kinywa chako wapendwa. Inaweza determine kama utaenda katika hiyo level ingine ama utaenda chini. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba ni kutoka utukufu moja hadi mwingine. Praise the name of the Lord. Ya pili ambayo lazima tuchunge sana wakati Bwana anatuinua katika utukufu mwingine ni disobedient. Disobedient. Unajua wakati watu wanamtafuta Mungu awabariki, Wanakuanga huo wakatai kitu, wanakuwa wao ni very obedient, lakini wakati wameinuliwa katika viwango vingine, hapo ndipo unaanza kuona disobedient, wanaanza kuwa na familiarity, wanaanza ku argue, hiyo ni Mungu amesema ama sio Mungu, wanaanza ku disagree, wanakuwa na either direct or indirect disobedient. Mpendwa, wanakuwa wana refuse the will of God. Kama Bwana anasema twende hivi, wanasema hatuendi hivi, tunaenda hivi. Mpendwa, hiyo mtakosania na Mungu. Na ukumbuke ni Mungu alikuinua katika utukufu mwingine. Bwana yetu asifiwe. We have to make sure that we are obedient all the time in all the levels ambazo Bwana ametuinua. We have to make sure that we are obedient. Ebu angalia King Saul, wakati Bwana alimuinua kutoka kwa jamii dogo ya Benjamin akamfanya mfalme, lakini Bwana anamtuma anamwambia kwamba enda uangamize wale maadui wote. Lakini yeye anaenda anaona ya kwamba wacha nichukue zingine niweze kuzihifadhi. Wapendwa, disobedient is one of the thing ambao mtakosania na Mungu akiwa amekuinua katika utukufu mwingine. Tujichunge sana. Bwana yetu asifiwe. Hatutaki kuinuka kwa utukufu mwingine tena ikikaakaa inakuwa ya kwamba hata afadhali hatungetoka mahali tulikuwa. We have to know how to maintain the new glory ambayo Bwana anatuweka. Praise the name of the Lord. Ya mwisho ambayo tunaweza kosania na Mungu akiwa ametuinua katika utukufu mwingine ni reclaiming sacrifices we offered to him. Reclaiming. Kureclaim ni kuitisha, ni kudai the sacrifices we offered unto him. Acha niwaambie ya kwamba anything given to God, katika Leviticus 27:28, anything given to God belongs to him. Chochote ambacho tunasema ya kwamba hii tumeipatiana kwa Bwana, wapendwa wa Joy Sanctuary, kutoka leo wacha tujue ya kwamba hiyo ni ya Bwana and we cannot reclaim it. Sacrifices of serving him, sacrifices of giving, sacrifices in whichever way that we give to our God, we have to know that they belong to him. Praise the name of the Lord. Na hatufai kuanza kuzirudia, kuanza kusema ya kwamba ile kitu nilikuwa, unajua sasa when God anatuinua, anaweza katuinua and we do a lot of sacrifices. Unaanza kusema kwamba ile kitu nilikuwa nimetoa kwa Bwana, unaanza kuirudia. Unairudia kwa maneno. Unaweza kosa kuirudia literally, kusema ya kwamba hiyo speaker mimi ndio nilikuwa nimetoa na kulingana na venye ninaona nataka hiyo speaker. Munaweza kosania na Mungu. We may not be able to do it literally, lakini katika maneno unaanza kusema, hiyo mimi ndio nilifanya hiyo, hamjui hiyo mimi ndio nilifanya. Hiyo ni yangu, hiyo mimi ndio nilifanya katika maneno. Wapendwa wa Joy Sanctuary, lazima tujichunge ya kwamba as God take us from one glory to another, hata kama kuna sacrifices that we shall do, wacha isikue maneno ya vinywa vyetu inazirudia, inaanza kuziclaim, inaanza kusema ya kwamba ile ni yangu, ile ni yangu. Unaweza kuwa hata you have sacrifices a land to God. Usiende ukisema ya kwamba aya, ile ni yangu, ni mimi, ni ile ile. Mnaona hiyo kutoka hapo, hiyo ni yangu, mimi ndio nilipatiana. Siwache isahaulike. Bwana yetu asifiwe. Hiyo maneno ni maneno ambayo inaweza fanya tukosane na Mungu, na tukiwa tumeinuliwa katika utukufu moja, tujipate ya kwamba tumerudi chini kuliko venye utukufu ambao tulikuwa. Bwana yetu asifiwe. Wapendwa wa Joy Sanctuary, Mungu anataka kujiletea utukufu na maisha yetu. Anataka kujiletea utukufu na hili kanisa. Anataka kujioneshana as friend, aoneshane utukufu wake Matasia, aoneshane utukufu wake Kenya na Kenya anafanya hapa. Na sisi ndiye atatumia tuoneshane utukufu wake. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo ndio maana kuna watu kadhaa hapa Bwana angetaka kuinua watoke kwa utukufu moja hadi utukufu mwingine, ili aoneshane ya kwamba kwa mataifa ya kwamba yeye ni Mungu na wewe uko mmoja wao. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama tuko tayari kwenda kwa utukufu mwingine. Na unajua adui wakati mwingine anakataa na sisi katika utukufu moja, lakini siku ya leo as the mighty hand of God compelled the Egyptians kuachilia wana wa Israeli waende katika utukufu wao mpya, hata nasi mkono wa Bwana utanyoka juu yetu na tutatoka kwa utukufu moja twende kwa utukufu mwingine. Bwana yetu asifiwe. Wapendwa wa Yesu, naomba tusimame na miguu yetu tumwambie Bwana ni asante, maana kuna utukufu ambao tunatoka, kuna maeneo, kuna maongeo ambayo tunaacha, lakini kama nimewaambia, tuchunge sana wakati Bwana atatuinua katika utukufu mpya, tusije tukaingiwa na kiburi. Tuangalie maneno ya kinywa chetu, tuangalie tusije tukaanza kurudia the sacrifices that we gave, tuanze kuzirudia, tuanze kuziitisha. Na unajua ukiitisha sasa, sisi maana tutakuwa tumezipatia Bwana, sasa wewe ndio utajipanga na yeye. Bwana yetu asifiwe. Tuanze kumwambia kwamba utukufu wote ni wa Bwana. Sijui Bwana atakuinua kwa kiwango gani. Kuna mambo wapendwa mtasahau, kuna viwango ambavyo mtasahau, kuna shida ambavyo mtasahau, lakini wapendwa, wacheni tuamue ya kwamba utukufu wote ni wa Bwana. Tuamue utukufu wote ni wa Bwana. Tuamue ya kwamba hata Bwana akituinua kwa viwango vya juu, tunajua ya kwamba sisi utukufu ni wa Bwana. There is a splendor ambayo ataachilia kwetu. Kuna magnificence ambazo ataachilia kwetu. Kuna impressive mambo ya kupendeza ambao ataachilia kwetu. Kuna mambo ya urembo ataachilia kwetu. Lakini akiaachilia, tuchunge sana, tumpatie Bwana utukufu wote katika maisha yetu. Enda mbele za Bwana, anza kupokea utukufu mpya, maana siku ya leo kuna mambo, kuna mahali ambapo Bwana anatoa wengine wetu akiwatuingisha katika utukufu mpya. Anza kupokea utukufu mpya. Kuna maeneo mapya ambayo utakanyanga. There are some position wengine wetu wataingia kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Watu wakikuangalia hivi wanakuuliza ulifikaje huku, waambie ni Bwana, ni Bwana alinifikisha hapa. Watu wakikutazama wanashindwa, hey, ulipitia wapi ukifika katika hivi viwango? Na wewe unasema ni Bwana, unasema utukufu wote ni Bwana. Anza kupokea utukufu wa Bwana, anza kupokea maeneo ya juu katika jina la Yesu. Kuna watu jinsi wanakula lazima ibadilike. Meza zetu zioneshane utukufu wa Bwana, mavazi yetu yaoneshane utukufu wa Bwana, mahali tunaishi yaoneshane utukufu wa Bwana, manyumba tunakaa yaoneshane utukufu wa Bwana, venye tunaongea ioneshane utukufu wa Bwana. Na ni wakati huu katika jina la Yesu tunawatoa katika utukufu ambao mmekuwa katika jina la Yesu Kristo. Anza kupokea utukufu mpya katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo yanabadilika katika maisha yako. In the name of Jesus, twatangaza mabadiliko, tunanena mabadiliko, tunanena mabadiliko katika jina la Yesu. Tunanena mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante kwa utukufu mpya ambao unakao tuinua Mfalme. Asante kwa mambo ambayo inasahaulika. Asante kwa maneno ambayo inasahaulika. Asante kwa mambo ambayo inasahaulika. Oh Bwana, tunakutukuza. Bwana, tunakuinua. Hata katika kanisa lako Bwana, tunapokea mambo ambayo ni malembo. Tunatokea mambo ambayo inaoneshana utukufu wako katika haya madhabahu. Twakataa aibu, twakataa aibu katika jina la Yesu. Mambo ambayo ni aibu tunayakataa na tunapokea mambo ambayo yako na utukufu mpya katika jina la Yesu Kristo. Twatangaza utukufu wako Bwana katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru. Asante kwa wapendwa ambao unatoa katika utukufu wa jana ukiwainua katika utukufu mpya. Asante kwa wale unatoa katika rentals katika jina la Yesu. Tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kuna watu wanatoka katika rentals waingie katika utukufu mpya Katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao Bwana wanaingia katika utukufu mpya kwa manyumba ambao wanakaa. Tunatangaza hii leo katika jina la Yesu. Kuna watu wanatoka katika utukufu Bwana wa kukosa waingie katika utele katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kwa haya madhabahu, kuna watu ambao wanaingia katika utukufu mpya wa urembo katika jina la Yesu. Kuna watu ambao utavisha, kuna watu ambao utaweka urembo ndani yao na nje Bwana waonekane kwa sababu ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao utapatia na hekima, kuna watu ambao utapatia heshima, kuna watu ambao watapata dignity katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanainuliwa katika viwango vya juu za ushawishi, katika viwango vya juu za heshima katika jina la Yesu, ili waweze kukuletea utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza siku ya leo tunaingia katika utukufu mpya. Tunakataa mambo ambayo haina ya utukufu, mambo ambayo haikuletei utukufu, tunayakataa siku ya leo katika jina la Yesu. Twakataa mambo ambayo Bwana haikuletei sifa katika jina la Yesu. We are here to show your glory. We are here to display your glory to the world. We are here, Lord, to speak your glory to the world. In the name of Jesus. Mashina ambazo zimepitisha wakati tunazitangazia ziondoke sasa katika jina la Yesu Kristo. Mambo ambayo yamepitisha wakati tunayatangazia yaondoke sasa. Watu wa Mungu waingie katika utukufu mpya katika jina la Yesu Kristo. Hali ambazo zimepitisha wakati twazitangazia ziondoke sasa. Watu wa Mungu waingie katika utele katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tukuletee utukufu mahali tunaishi, tukuletee utukufu mahali tunafanya kazi, tukuletee utukufu Bwana katika kuongea kwetu. Wakitutazama wakuone wewe Bwana, wakitutazama waone yale ambayo umefanya kwa sababu ya utukufu mpya. Asante kwa kiwango mpya ambao unatuinua. Asante kwa neema mpya ambayo unaachilia juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, pokea utukufu. Tunaomba Bwana, ukituinua katika utukufu mpya, tusaidie kukaa mahali pale, tusaidie kukupatia utukufu wote, tusaidie kukupatia heshima katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Wapendwa,